Mkulima ambaye nimeleta mahindi hapa. Kiujumla huduma zetu hapa namna walivyotuletea hili soko, huduma zao ziko vizuri, tunahudumiwa vizuri kwa wakati, mifuko ipo, tunapima kwa wakati. Na tunashukuru serikali imetuletea soko nyumbani, tunauza vizuri, tumehudumiwa vizuri, wafanyakazi wa hapa tunatendewa haki zote ambazo zipo. Lakini kwa serikali tunaomba sisi watulipe kwa wakati, kwa sababu toka tumeanza kuuza tumelipwa mara moja tu, na sasa hivi toka tumeuza ni panapita inafika hata mwezi mmoja na nusu au miwili. Kwa hiyo changamoto ipo hiyo tu ya malipo, lakini changamoto zingine zote ziko safi.
Jina naitwa Shefre Max Ndunguru, ni mkulima wa kituo hiki cha Namabengo. Kwa ujumla uwepo wa soko hili la Namabengo tunamshukuru Mama Samia na serikali kwa ujumla. Kupitia hilo soko wakulima tunanufaika kwa vitu vingi sana. Kwanza ikiwemo kupitia hicho kilimo kwa maana ya zao hili la mahindi, watu tunauza na tunajipatia kipato, then na watu pia wanajipatia ajira kwa ujumla. Kama unavyoangalia shughuli mbalimbali zikiendelea hapo, watu wengi wameajiriwa kupitia hizi shughuli kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru mama na serikali kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Lucy Luoga au jina lililozoeleka sana Mama K. Sababu si wakulima ilibidi tuhangaike tupeleke mazao yetu sehemu ya mbali, lakini kwa kutuletea soko hapa tumefurahi na tumefarijika. Changamoto ndogo ndogo ni za kawaida. Watu mnapokusanyika kuwa wengi katika eneo moja, lazima kuwe na changamoto, kwa sababu kila mtu anaongea la kwake. Huyu ataongea hivi, huyu ataongea hivi, lakini ni masuala ya kawaida.
Sawa, kuna hii mizani ambayo imeletewa sasa ya kidijitali tofauti na mizani ambayo ya zamani. Mizani namna gani ina faida kwa nyinyi?
Mizani hii ina faida kwa sababu kwanza tunapata urahisi. Mizani inatutembelea tuliko kuwepo, sio kama tunaifuata labda imekaa eneo moja. Hapana, tunayo mizani mitatu na yote inafanya kazi kwa wakati.
Unaiambia nini serikali?
Serikali tunaipongeza tu kwa kutuletea kitengo hiki, tunafarijika na tunafanya kazi zetu vizuri za kilimo.
Mimi kwa jina naitwa Idi Rashid Beni, ni mkazi wa Peramiho, pia ni mkulima wa maeneo haya. Kituo hichi kinatusaidia na kipindi cha mwanzo, kwa sababu kilikuwa kuna foleni kubwa, ilikuwa na adha ndogo ndogo, lakini sasa hivi hakuna shida. Uongozi umejipanga vizuri, pia mahindi watu wanapima, changamoto ndogo ndogo hazikosi. Kwa mfano kama zilikuwa paleti zimetusumbua na viroba, lakini sasa hivi viroba vimekuja vingi vya kutosha na paleti zimekuja za kutosha, na watu wamejipanga. Mezani ziko 4, pia na mashine za kushona ziko 3 na viroba vya kutosha zaidi ya bando karibu 24 ambazo ziko hapa kituoni. Kwa hiyo kituo hichi kinatusaidia sana kwa upande huu. Changamoto ipo tu kwenye swala la malipo ndo yanachelewa, kwa sababu sisi ni wakulima. Tunatarajia mwezi wa 10 huu turudi mashambani kwa ajili ya kusafisha mashamba na kujiandaa kwa ajili ya kulima. Swala la mbolea tunategemea kuwa na hela keshi. Kwa hiyo hela zetu zimeshazama huko. Kwa hiyo tunaomba tu serikali ijitahidi tufanyie wepesi tuweze kupata pesa zetu ili tuweze kununua mbolea na vitu vinginevyo ambavyo vinahusu mashambani.